Ebana, Waswahili wanasema ayawi ayawi sasa yamekuwa.
Bwana, kwanza ni bonge moja la surprise kwa sababu hakuna ambaye alitegemea kwamba kwenye siku mbili tatu hizi zilizopita kungeweza kutokea na kitu kikubwa au tukio kubwa kama hili bwana.
Ndio. Ndio, tukio la siri ambalo watu wengi hawakujulishwa, lakini pia ni jambo ambalo lilianza kupita chini chini kabisa. Kwa wale watu ambao ni wadaku ndo walianza kuliotea kwa haraka sana, lakini this time around limeweza kublast kwenye mitandao ya kijamii na wanasema tayari imeshafahamika mchele na makapi yameshafahamika pia.
Ya, na huenda kwamba huu ulikuwa ni mpango wao kwamba walitaka waendelee kuwadaa watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba bado kuna ule ugumu au bado mwanadada Kajala anatia ugumu, lakini kumbe behind the scene tayari alikuwa amesha sign na ni kwamba kulikuwa kuna taratibu zote na mipango yote kwa ajili ya jambo hili bwana, na tumeweza kuona
Ndio. Ndio. Ndio.
ni kama surprise kwa mashabiki zake Harmonize, kwa sababu wengi hawakutegemea na mimi mwenyewe sikutegemea kama kungeweza kutokea na jambo kubwa kama hili.
Ndio. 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 Lakini mimi mwenyewe nilianza kujiuliza siku kadhaa, na nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye gari, nikawa nakuuliza, tulikuwa tunatoka ofisini, nikawa nakuuliza kwamba inawezekanaje mtu ni ex wako unamuomba mrudiane alafu unaandika lovers kwenye bango.
Yeah. Nakumbuka bwana. Ya, hiyo ni moja kati ya kitu ambayo ilikuwa kwanza ilikuwa imecreate maswali mengi sana kwa mashabiki.
Ndio.
Kwa sababu mtu ushaachana naye lakini bado unaenda kuchukua mabango na kuyaweka barabarani, lakini pia unaisindikizia na ujumbe ambao unasomeka kama ni wapenzi.
Ndio. Wapenzi ni jambo ambalo liliumiza sana vichwa.
Hii inaleta tafsiri na inafikirisha sana kwa sababu wakati wakiwa wameshaachana, labda tunaweza kusema kwamba mwanadada Kajala alikuwa na mtu mwingine tena, lakini pia Harmonize alikuwa na mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa inaingia vipi akilini kuona kwamba unachukua bango la mtu ambaye tayari mmeshaachana naye na kwenda kuliweka barabarani, lakini pia na kuliandika lovers?
Andika lovers.
Kwa hiyo hii inafikirisha zaidi na inaleta maswali mengi kwa kweli.
Ndio. Ndio. Na pia ukijaribu kufuatilia zile posti za Harmonize akiwa anaomba msamaha, anakwambia my wife take me back. Yaani mke wake sasa.
Ni moja kati ya sign ambazo zinaonyesha kwamba huu ulikuwa ni mchezo tu, kwamba sisi tulikuwa tunadanganywa huko kwenye mitandao ya mashabiki tulikuwa tunachezewa, lakini katika hali halisi au katika ukweli ni kwamba tayari wawili hao walikuwa pamoja na kwamba walikuwa wanajaribu kutengeneza tension tu kwa mashabiki, na huenda hii ni kitu ambayo imekuwa ikifanywa na Harmonize kwa ajili ya kuboost muziki wake, na huenda yakawa ni makubaliano labda tena yalikuwa ni makubaliano ya kimkataba kwamba waendelee kujifanya kama vile hakuna kinachoendelea kati yao, kwamba wanaombana msamaha, lakini pia wanapeana mizawadi mingi mingi.
Ndio. Kwamba mashabiki tumechezewa sana. Ndio. Kutengeneza tension. Ndio. Ndio. Ndio.
Hii yote ni kusogeza siku, lakini pia ni kufanya watu waendelee kuwafuatilia zaidi.
Ndio. Hicho nimekipenda the way ambavyo wameweza kufanya mambo yao kwa siri. Lakini pia watu wengi hawajaamini, na hisi umeona zile picha zile ambavyo zina trend kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wamefunga ndoa fulani hivi ya kifahari, ya kibabe, ya kwenda kama mastaa. Tunajua Harmonize pamoja na Kajala ni mastaa wakubwa.
Ya, ni moja kati ya mastaa wakubwa hapa nchini ukizingatia kwamba kila mmoja yupo katika industry yake mwenyewe.
Kila mtu anafaa vizuri kwenye upande wake. Ndio.
Ukianza na Kajala ambaye yeye yuko katika upande wa movies, lakini kule pia ameendelea kufanya vizuri.
Movie. Ndio. Ndio.
Tumeona toka aibuliwe kipaji chake na marehemu Steven Kanumba, bado amekuwa na consistency ya kufanya vizuri.
Steven Charles Kanumba. Yeah. Ndio.
Lakini pia kwa upande wa music huku Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ya wanafanya vizuri.
Mmoja kati ya watu ambao wana take over this time around.
Tumeweza kuona last week kwenye zile top 100 charts ni msanii ambaye ameongoza katika kila platforms ya tukizungumzia Audiomack, Boomplay, sijui Spotify, kote huko ya ameweza kuongoza mtu mzima Harmonize.
Yeah, yeah. Ndio. Anashika namba 1. Ndio. Spotify, Tidal, Apple Music.
Kwa hiyo kila mmoja kwa upande wake ameweza kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ili swala la umaarufu na ndoa yao kuwa ya kifahari ni kwamba imechagizwa zaidi na kazi zao, kwa sababu wamekuwa ni wanafanya kazi nzuri na zimekuwa zikikubalika kwa mashabiki.
Ndio. Ndio. Lakini kuna moja kati ya maoni pia ambayo nimeyaona, pengine mimi mwenyewe ameweza kunifanya niweze kufikiria mbali. Kuna kitu ambacho Majizo Majei ambaye ni mmiliki wa TV pamoja na EFM aliwahi kusema kwamba endapo Kajala atamrudia Harmonize, mimi nitaweza kushiriki kikamilifu kwenye ndoa yao.
Ndio. Ndio.
Sasa huenda hiki ndio kimeweza kuleteleza hiki. Kabla sijamsogeza mtazamaji wetu kwenye hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye hii post ambayo aliposti Majizo, hebu kwanza tupate kamwanga kidogo kwamba huenda labda ndio kitu ambacho kimeshawishi au vipi na nini, na heshima alionayo Majizo.
Yeah, kwenye post ya.
Tunajua Majizo ni kama bosi wao wote wale.
Ya, huenda ndo kitu ambacho kwanza kabisa huenda kimewashawishi, lakini pia huenda labda ikawa ni kitu ambacho kimechangia kwa kiasi kikubwa kwa hii harusi kufanyika vizuri na kuifanya kuwa moja kati ya harusi za kifahari, kwa sababu tunajua Majizo ni moja kati ya wamiliki wa TVE na lakini pia na kituo cha televisheni cha EFM ya.
Ndio. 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 Mdau mkubwa sasa hivi kwenye industry yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ana pesa nyingi. Kwa hiyo
Wanasema wadhifa upo.
kusimamia kitu kama harusi ya Harmonize na kuweza kuifanya kuwa ni moja kati ya harusi ya kifahari kwake nadhani ni swala dogo tu kama mwenyewe aliweza kuahidi na kusema kwamba atasimamia kila kitu.
Ndio. Ni swala dogo eh. Ndio.
Huenda ndo ikawa ndo chanzo cha hii harusi kuwa nzuri na kuwa ya kifahari. Labda tu kwa faida ya mtazamaji tu tupitishe katika ile posti ambayo Majizo mwenyewe aliweza kuahidi.
Ndio. Aliweza kupost na kuahidi eh.
Yeah.
Kabla sijaweza kwenda mbali ni kwamba Harmonize alifanya mahojiano na kituo cha TVE na pale akawa anafunguka the way ambavyo ameweza kumwomba mwanamke wake msamaha na vitu fulani kaa hizo.
Yeah.
Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, Majizo sasa baada akaposti kile kipande cha video na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Okay, swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki kama wengine wanavyoliona.
Ndio.
Nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu, huyu ni mtu, ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo wa kupenda. Hii video imenigusa sana, kanyosha maelezo niliyokuwa nayakosa kutoka kwake. Na nadhani anatufundisha kitu. Namba moja, binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public. Alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani, kafanya hivyo, kwa nini atukanwe? Namba mbili, anaonesha kwamba anampenda Kajala kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kueleza mapenzi yake, kwa kuwa akosei mtu hastahili kejeli. Hapa palipofikia, anayeweza kumsaidia Harmonize na amsaidie. Tusubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kusamehe, nitashiriki kikamilifu ndoa yao. Harmonize, umekuwa mdogo wangu, hongera ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea. Pambania penzi bro. Hicho ndio kitu ambacho alikisema Harmonize, lakini Harmonize pia alipita kwenye comment section na kuweza kumshukuru. Huenda pengine hiki kimeweza kuchochea hili swala ambalo tunaliona this time around kuhusiana na Jeshi pamoja na Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa this time around.
Yeah, kutokana na hicho kilichotupitisha au katika posti ambayo ilitupitisha ya mtu mzima Majizo, ni kwamba ni moja kabisa ni moja kati ya sababu kabisa ambazo kweli zimechagiza hii ndoa kufanyika, na ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya hii ndoa pia kuwa nzuri na kuwa ya kuvutia, lakini pia ni kuwa ya kifahari zaidi kwa sababu wameweza kuhudhuria watu mbalimbali ambao kimsingi ni watu wenye nyadhifa mbalimbali.
Ndio. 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 Watu wazito.
Hii ni kutokana na ile issue ambayo Harmonize alikuwa akipigania kwa muda mrefu sana, amekuwa akiomba msamaha kwa muda mrefu.
Ndio.
Hii ikawatengenezea watu tension ya kutaka kujua mwisho wao itakuwa ni nini.
Kujua itakuwa vipi?
Lakini pia imeweza kuinvolve watu wengi wameweza kushiriki katika hii harusi, kutaka kuona kwamba kile ambacho Harmonize alikuwa akikipigia kelele au ambacho alikuwa akikililia, je, ni kinafaa?
Watu wazito. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani tunaweza tukaiweka kwa sura hiyo.
Sawa, asante. Bwana mtazamaji wetu, tunazo taarifa nyingi mezani kwetu ambazo tutakusogeza nazo, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Anaitwa Elvis, tuna sign out.
Naitwa Bella hapa.